Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Story ni kwamba mimi wakati niko mchanga siwezi hata kumove, ni wa kuchukuliwa na kuwekwa sehemu. Mimi nilikuwa siwezi kulala bila redio, na pindi redio inapowashwa ndio naweza nikanyamaza hata kama nilikuwa ninalia. Lakini hata kama nikiwa nimelala, ukija ukizima hiyo redio naweza nikashtuka. Kuko kuna karedio fulani, kulikuwa kuna kitanda fulani hivi cha tenga kimewekwa. Babangu aliniletea, marehemu babangu aliniletea kutoka Nairobi kwa sababu yeye alikuwa ni international driver. Kwa katika safari zake alipita akakibeba kile kitanda changu ambacho kilikuwa kina redio ndani yake. Nilikuwa silali mpaka kiwashwe. Lakini pia katika makuzi yangu bado sikuachana na swala zima la redio. Babi yangu alikuwa ni mwanamuziki. Babi yangu alikuwa mwanamuziki, alikuwa na bendi, alikuwa mkubwa sana, tena alikuwa star. Unajua zamani baba yangu Mzee Kikwete anaweza akawa anaelewa hizi story. Zamani star wa Tanzania nzima, mpaka uje kutoboa Tanzania nzima inakuwa shughuli. Yaani ukiwa star wa mkoa wewe tayari bonge la star. Kwa sababu muziki ni kiburudisho kikubwa sana. Hata ukiwa katika sehemu ndogo utatambulika na watu watakuwa mashabiki wako tu. Kwa hiyo mimi babi yangu alikuwa mwanamuziki. Mama yangu naye amelisi hiyo fani ya muziki, ya kupenda muziki kutoka kwa baba yake mzazi. Kwa hivyo pale nyumbani kuanzia asubuhi ni muziki mpaka tunalala. Mamangu alikuwa yani mpaka redio tukisikia haribika inakuja mpya. Lakini redio zenyewe ndo kama ile niloiba pale. Niloiba nyumbani. Kwa safari yangu ya muziki imekwenda hivyo. Sijajua kwa sababu gani nilianza na redio. Na mpaka sasa hivi napoelekea itakuwaje. Safari yangu ya muziki inanipeleka huko. Hii ilikuwa ni story fupi tu kusema kwamba kila binadamu ana fate yake. Nilipokuwa mchanga, kilichokuwa kinanipa faraja ni muziki ambao unasikika kwenye radio. Lakini vile vile nilivyokuwa nikaanza kuucheza. Katika kuucheza nikaja nikauimba. Nikapata experience ya kujifunza kuimba copy za music tofauti tofauti ya Kizungu na ya Kiswahili. Nikawa najitrain bila kujua kisauti, kwa sababu lengo langu ni kuimba nisikike kama wanavyoimba katika redio ninavyosikia. Ukweli ni kwamba sauti huwa inapitia katika kompyuta, inasafishwa. Sio, unaelewa mzee wangu? Sauti inapitia kwenye kompyuta, inasafishwa vizuri. Kuna zile autotune maproducer wanaelewa. Kuna unyama fulani unafanyika mle ndani ya sauti ile. Huwezi kuamini. Mimi nilikuwa najitahidi niimbe kama inavyo sound mle katika ile redio. Kwa hiyo ninachokisikia nilikuwa naimba hicho hicho. Nilikuwa najitrain sauti bila kujijua. Nikienda shuleni watu hawajui kama mimi ninafanya muziki. Primary. Ila mpira ulikuwa ni namba moja. Tulikuwa tunaitwa mpaka timu za shule, tunaenda huko tunacheza mipira. Zamani kulikuwa inaitwa Umita Shumta, sijui Umita Shumta, kulikuwa kuna Umita Shumta, tulikuwa tunaenda sasa. Barnaba anacheka. Kweli. Kwa hivyo muziki nikitoka shule, lakini hakuna mtu ananisikia kama naimba. Nilikuwa naona aibu. Nilikuwa nikiimba kutoka njiani. Na nilikuwa mimi nimesoma shule ya msingi Upanga. Upanga pale zamani walikuwa wanasemaga shule ya Wahindi, maana nilikuwa na Wahindi kibao mle ndani. Lakini shule ile imetoa talented artist wengi sana wametokea katika ile shule, ikiwemo Prince Dully Sykes, Sarah wawakilishi, Chris GK, Naomba nikosoe, Crazy GK alisoma pale AY alisoma pale. Wasanii wengi pia walitoka na wengine hawakufanikiwa kusikika vizuri, lakini tulisoma na Wahindi. Lakini aibu nilikuwa naisikia mimi kuimba, naweza nikaambiwa sijui. Kwa hiyo nikawa naimba kopi mpaka nafika nyumbani. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinanifariji kutoka njiani, kwa sababu nilikuwa natembea kutoka Upanga mpaka Kariakoo, sio mbali. So hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa safari yangu, ila nitawaende napoelekea ni ukurasa wa pili ambao
Crazy Rocket now available on PMBet.